Vijana walete mambo ya kufanya maandamano kwa sababu ya ile sheria mbaya ambayo bunge ilikuwa imetengeneza ya kuweka ushuru kwenda juu sana. Vijana wameuawa na vijana wametekwa nyara.
If you tell Kenyans that you don't know who is abducting our young people, and some of them have disappeared for weeks and we don't know what has happened to them, and the person who is the face of security in this republic, you are telling us that you do not know is doing this. It's very scary. If we do not know what is eating you in terms of security, those guys will one day abduct the Inspector General of Police.
Mtazamaji, viongozi mbalimbali kutoka hapa nchini Kenya wanaendelea kukashfu na kupinga visa vya utekaji nyara ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa mwezi wa Disemba mwaka wa 2024. Aliyekuwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Fred Matiangi na pia aliyekuwa regional commander hapa nchini Kenya George Natembeya ni baadhi ya viongozi ambao wameungana na Wakenya wengine kupinga utekaji nyara kwa vijana wa Gen Z. Na George Natembeya pamoja na Fred Matiangi wanamuomba William Samoei Ruto aweze kutimiza ile ahadi yake ambayo aliwaahidi Wakenya kwamba atakomesha hivi visa vya utekaji nyara kwa Wakenya ambao wanaendelea kuikashfu serikali yake. Ni wiki moja ambayo imepita, mtazamaji wangu, na bado William Samoei Ruto hajachukua hatua yoyote kuoneshana ya kwamba amekomesha visa vya utekaji nyara, kwa sababu kuna wale vijana ambao walikuwa wametekwa nyara huo mwezi wa Disemba na mpaka sasa haijulikani mahali ambapo walipo. Hawajafikishwa mahakamani, hawajafikishwa kwenye vituo vya polisi, na kwa hivyo hakuna mtu ambaye anajua mahali ambapo walipo. Maofisa wa usalama ama polisi walisema ya kwamba hawajui, DCI hawajui, mahakama haijui. Kwa hivyo inabaki ni kitendawili kwa Wakenya wakijiuliza maswali, kwani hawa vijana baada ya kukamatwa walipelekwa wapi na ni nani ambaye alihusika kwa kuwateka nyara? Kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa X, Daktari Fred Matiangi ameandika na kusema ya kwamba it's been 5 days since William Ruto promised to end abductions in Kenya. Families of dozens still missing are waiting for your promise. Could you just at least fulfill this one promise? We demand an immediate release of arrested protesters. Protesting against rogue regime are Kenyans' fundamental rights. They must be respected. Na pia mtazamaji wangu, George Natembeya akizungumza hivi majuzi pia alimkashfu Inspector Jenerali wa polisi Douglas Kanja kwa yale maneno yake ambayo aliyasema ya kwamba polisi haijui mahali ambapo hawa vijana walipelekwa baada ya kutekwa nyara. Na kwa hivyo George Natembeya anamuomba huyu Inspector Jenerali wa polisi Douglas Kanja pamoja na William Samoei Ruto wahakikisha kwamba hawa vijana mahali ambapo walipo wamefikishwa mahakamani, wachukuliwe hatua za sheria, kwa sababu ni kinyume na katiba yetu ya Kenya vile ambavyo hawa vijana wamekaa zaidi ya wiki moja bila kufikishwa mahakamani ama pale police station wachukuliwe hatua ambazo zinafaa. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, viongozi mbalimbali huku wakiendelea kumkashfu William Samoei Ruto, inaonekana juhudi za wale vijana kuonekana tena zinaendelea zikididimia, kwa sababu Wakenya wamekuwa wakijiuliza maswali mengi. Ni zaidi ya wiki moja, je, hawa vijana wako wapi? Mtazamaji, nataka nikupe fursa usikize ujumbe kutoka kwa George Natembeya ambaye anamuomba William Samoei Ruto pamoja na Inspector Jenerali wa polisi Douglas Kanja wahakikisha kwamba hawa vijana wameweza kutolewa mahali ambapo walipo. Na pia kama vile ambavyo nimekusomea huo ujumbe wa Fred Matiangi, pia anamuomba William Samoei Ruto atimize ile ahadi yake ambayo aliifanya pale mwezi wa Disemba, akawaahidi Wakenya ya kwamba atakomesha visa vya utekaji nyara. Na kwa hivyo ili Wakenya wamwamini ni lazima ahakikisha kwamba wale ambao wametekwa nyara huo mwezi wa Disemba wameweza kuachiliwa. Kwa hivyo huenda tu ni zile fake promises za William Samoei Ruto ambazo amekuwa akisema, kwa sababu mpaka sasa hakuna hatua yote imechukuliwa, hakuna matunda yote ambayo tumeweza kuyaona kutokana na hayo matamshi ya William Samoei Ruto. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa George Natembeya, mtazamaji, alafu tutaendelea. Lakini kwanza nakuomba usubscribe hapa BM Daily Politics ndipo usiwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha.
Ni kwamba huu mwaka wa 2024 haujakuwa mwaka mzuri sana kwa watoto wetu. Tangu vijana walete mambo ya kufanya maandamano kwa sababu ya ile sheria mbaya ambayo bunge ilikuwa imetengeneza ya kuweka ushuru kwenda juu sana, vijana wameuawa na vijana wametekwa nyara. Mimi namuomba Rais Ruto, wakati alikuwa anaapishwa kuwa rais wa Kenya, aliinua Biblia, akashika katiba na akapewa kisu. Alipewa Biblia, alishika Biblia kwa sababu taifa la Kenya tuna sisi ni wacha Mungu. Hata katiba inaanza na kusema kwamba sisi Kenya tunamtii Mungu. Ile katiba ni kwamba masuala yetu yote ya taifa la Kenya yatafanywa kulingana na sheria. Na akapewa sword. Hiyo sword sio ya kuua watu. Hiyo sword ni ya kulinda watu. Ile vijana wetu wanafanya kwenye mitandao, hata mimi hutusiwa kwa mitandao na watu, mtu anakutusi hata ujue yako wapi. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alitusiwa kwenye mitandao mpaka akaamua kutoka kwa mitandao, akasema siendi kwa mitandao tena. Hawa watoto wetu wakifanya hiyo maneno inaitwa freedom of expression, iko ndani ya katiba. Na kama kuna kitu imekukwaza roho kabisa, tumia sheria, tumia sheria. Mtoto akipotea, ipite siku 2 siku 3, kuna uwezekano kwamba ile mtoto ameuawa. Hatuwezi kuwa taifa ambalo tunataka kuendelea kama tunamwaga damu namna hiyo. Damu ya binadamu ikimwagika inalilia Mwenyezi Mungu mahali iko. Hata ukipanga mpango gani, kama watoto wanauawa, hakuna mahali tunaenda. Wacha wamama wakae nyumbani wakijua kwamba watoto wao wako safe. Ama namna gani watu wetu? Rais, please. Na mtu aseme kwamba president ajui. Bwana Kanja, Inspector General of Police ni rafiki yangu na kujua you are a hard working man. You are a good man. Kama kuna watu ambao wanashika watoto na nyinyi hamjui, mnasema hamjui nani anafanya hivyo. IG, pia wewe kuna uwezekano utakuja kuwa abducted. Maana kama hujui mwenye ana abduct watoto, pia wewe utakuja kuchotwa kwa nyumba bila kujua. Let us find out ni nani hawa wanafanya hii maneno with this level of impunity. Our country is a country supposed to be governed by the rule of law.
Great friend of mine anaitwa Kanja, a professional policeman if there ever was one. I was asking him and telling him that if you tell Kenyans that you don't know who is abducting our young people, and some of them have disappeared for weeks and we don't know what has happened to them, and the person who is the face of security in this republic, you are telling us that you do not know is doing this. It's very scary. Because as a person with some background in security, if we do not know what is eating you in terms of security, those guys will one day abduct the Inspector General of Police. What about because we don't know those people. And the day the IG or police will be abducted, I think that will be the end of Kenya. So I'm just asking these good guys to take these matters more seriously. Because without security, I've got no country. The only responsibility that the president of this republic has, and I say this with a lot of respect and humility, I don't want any confrontation with anybody, but I think a time like this, it's just for people to be a bit candid about these things. The only responsibility that the president of Kenya has, forget about economic growth, forget about all this other thing they talk about, is the protection of life and property. If you get that one right, you can fail in others. But you fail if you get others and fail in this one.
Mtazamaji, Daktari Fred Matiangi ambaye amekuwa kimya kwa muda mrefu kuhusiana na utawala wa William Samoei Ruto, sasa inaonekana amerudi tena rasmi na kuanza kuwatetea wananchi. Kumbuka mtazamaji, Fred Matiangi ako na nia na ndoto ya kuwa rais hapa nchini Kenya pale mwaka wa 2027. Kwa hivyo ni lazima aanze kujiunga na Wakenya wengine kupinga serikali ambayo ni mbaya, serikali ambayo inaendelea kuwadhulumu wananchi. Fred Matiang'i baada ya ule uchaguzi wa mwaka wa 2022 alitoweka sana kwenye ulingo wa kisiasa. Kwa muda mrefu hakuwa anazungumza, lakini sasa hivi visa vya hivi punde vya utekaji nyara na mauaji ya vijana wa Gen Z limemlazimisha Fred Matiang'i aweze kulikashfu na kusimama na Wakenya wengine akidai haki ifanyike kwa hawa vijana ambao walitekwa nyara huo mwezi wa Disemba mwaka wa 2024. Pia mtazamaji, kumbuka George Natembeya ni viongozi ambao sasa hivi hapa nchini Kenya ni viongozi tajika, viongozi ambao wanataka uongozi bora, viongozi ambao wamekuwa wakikashfu serikali ya William Samoei Ruto kila uchao. Nitakomea hapo mtazamaji, lakini nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.